Basi asante sana ndugu zangu, asante sana wananzengo, asante sana wababu wa kivita na historia ya dunia. Basi na wote ambao mmeendelea kutufuatilia basi ili kupata yale ambayo yaliyojificha ama taarifa na maarifa, ili basi kuepuka kuishi maisha ambayo ni ya kuungaunga au kuepuka kuishi maisha ambayo ni ya michongo michongo, maisha ambayo hayaeleweki. Dunia ipo uwanja wa vita. Dunia basi ni tambara bovu, ndio maana lina toboka kubwa kuliko ni vita ambavyo vinaendelea Mashariki ya Kati, kubwa kuliko ni vita ambavyo vinaendelea mashariki mwa Ulaya ambapo Urusi Vladimir Putin ameendelea kuwanyosha. Kubwa kuliko ni vita basi ambavyo vinaendelea mashariki mwa Kongo, lakini kubwa kuliko ni vita ambavyo vimeendelea basi Sudani, vita ambavyo havieleweki, vita ambavyo vinawahusisha wa Afrika kwa Afrika, yani black crimes, kwamba wa Afrika kwa Afrika wanauana wao kwa wao, wasijue wanauana kwa nini. Lakini pia vile vile ni mtanange ambao umetokea hivi majuzi kwa hatua maalum ambao zinaendelea huko duniani. Umeona hapo katikati hapa Benjamin Netanyahu na vikosi vyake vya kishetani IDF jana wamefanikiwa kukomboa mateka wanne, lakini pia vile vile katika operation hiyo ya kuwakomboa mateka wanne wamejikuta pia wameua mateka wengine wanne. Kwa hiyo mateka wanne wamekombolewa na mateka wengine wanne wameuawa, pamoja basi na makamanda ama watetezi ama wanaharakati almaarufu kama Hamas pia wameuawa na mateka wengine basi wametokomea nao. Kwa mateka kumbe wapo ndani ya Gaza. Ni mafanikio makubwa, lakini mafanikio pia kidogo, kwa sababu lengo kubwa la Benjamin Netanyahu basi ni kuwakomboa mateka wote. Unawakomboaje mateka wote? Wameamua wao wenyewe, iwe kwa ndumba, iwe kwa heri ama kwa shari, lakini lazima wakomboe mateka wao. Lakini gharama ni kubwa, gharama ni kubwa kwa sababu Hamas sio watu wa kawaida, na Hamas sio watu wa kawaida kama vile ambavyo wengi mnavyowafikiria. Mziki wao ni mkubwa ama mziki wao ni munene. Sasa kifupi, ukienda kule nchini Ukraine tayari taarifa ambayo alizitoa Vladimir Putin, rais wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, alisema wazi kabisa kwamba wame exchange mateka, amebadilishana mateka, kwamba yeye kama Urusi ana mateka 6,000, ana mateka 6,000 wa Ukraine. Hatujui Ukraine na mateka wangapi. Na huko Kharkiv, kadri siku inavyozidi kwenda, wanajeshi basi wa Volodymyr Zelensky, Myahudi huyu wa michongo michongo, wamekuwa wakiona kipigo cha mbwa koko, yani ni kipigo cha mbwa koko, alafu pia ni kilio cha mbwa koko, kuona kwamba hali ni mbaya, hali sio nzuri. Vita visikie tu kwa jirani yako, vita wa vina mwenyewe, na vita vina tabia ya kuondoka na watu. Kwa hiyo wanajeshi wa Zelensky ambao wako vitani, ambao utakumbuka pia Zelensky ameishiwa wanajeshi mpaka amefikia hatua anaingiza wazee vitani, anaingiza wanawake vitani, anaenda kupiga picha za location. Yani mambo ni vuruvala, mambo ni zigili zagalo. Mwisho siku ni kwamba mambo ni magumu kwa upande wa Zelensky. Hata hivyo amejitahidi pia Zelensky kwenda kushambulia mipaka ya Urusi kama ambavyo alivyokuwa ameagizwa, lakini kitendo hicho kinamfanya Vladimir Putin aendelee kuwa na jaziba, aendelee kuwa na hasira zaidi. Kwa mpaka hizi siku mbili nyuma hapa, unaambiwa jana tu peke yake Zelensky kapoteza wanajeshi 400. Tusikitike kidogo. Yani within 24 hours watu 400 wameuawa. Ni jeshi la Ukraine hilo ambalo limeamua kujitoa kafara dhidi ya Vladimir Putin, kwa sababu nilizungumza ya kuzungumza mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, nikasema kwamba kuingia vitani na Urusi ni kujitoa kafara, lakini pia usiingie vitani basi kama bado hujajipanga, usiingie vitani kama una jeshi bora, usiingie vitani kama una teknolojia bora, usiingie vitani kama una washirika bora, usiingie vitani kama una intelijensia bora, usiingie vitani kama hamna ule mzuka, ile morali ya vita, usiingie vitani.
Kama basi hauna madege ya kivita na vita ujajibu hauko vizuri. Kifupi, ukifanya hivyo basi utapigwa kipigo kile ambacho ni kipigo ama ni kibano cha mbwa koko. Taarifa ambazo ametoa zimetoka upande wa Urusi mwezi huu wa sita kuelekea mwezi wa saba na wa nane, basi ni pigo kubwa kwa Zelensky kwamba Zelensky ndani ya siku tatu nne katika vita ambavyo vinapigwa huko upande wa Kharkiv na upande wa Donbass, manake ni mbilinge na ni mbilinge kweli kwamba Zelensky amepoteza wanajeshi 1500 na wengine wamebaki kujeruhiwa na wengine wamekubali yaishe, kwamba jina la Bwana basi likabaki kuheshimiwa, lakini pia vile vile amani ya Bwana ikabaki kuwa nanyi. Mwisho wa siku wamejisalimisha. Kwa hiyo bado ndugu zangu nyinyi bado hapo nchini Ukraine bado ni kimbembe ngulu mbembe indama jali mwenda, yani piga ni kupige. Wameamua kumalizana, yani mambo ni mukide mukide na dawa ya moto ni moto. Natamani sana mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo nifanye hivyo? Sina la kufanya. Basi kwa kuwa wao wameamua wenyewe watumie nguvu zao, watumie akili zao kumalizana, basi nasema acha basi manyang'au waendelee kumalizana mpaka pale watakapokuwa wameufahamu ukweli. Sasa kifupi hayo ndio ambayo yanaendelea huko duniani, ukiachia mbali Kongo, ukiachia mbali kule Sudan ambao watu 100 wamekufa na siku moja. Hiyo ni Sudani, ni moja ya ugomvi wa hovyo, ugomvi wa kipuuzi, yani wa Afrika akili kichwani hakuna. Lakini kwa kuwa mmeshindwa kutumia akili zenu vizuri, kwa kuwa mmeamua kutumika, mmeamua kutumikishwa, mmeamua kuwa watumwa, basi acha muendelee kumalizana mpaka mtakapokuwa mmepata akili na mkakaa sawa sawa. Lakini dunia iko wapi? Mgogoro wa Sudani, dunia iko wapi? Afrika iko wapi? Wakati mwingine matatizo ya Afrika natakiwa tutatue sisi wa Afrika wenyewe. Kama Kongo hapa, Kongo ni nchi ile ina rais, ina makamu wa rais, ina waziri mkuu Kongo, ina bunge, ina jeshi, tena jeshi lake si inashika nafasi ya 30 na ngapi sijui katika ubora katika dunia, lakini bado Wakongomani eti ndani ya nchi kuna kikundi cha waasi ndani ya nchi. Kuna mataifa mengine yako serious, kuna viongozi wengine wanatakiwa, maana ni Kongo wote wale kwa ujumla, wale viongozi wa juu wa Kongo wote wale wanatakiwa wote kupigwa risasi ama wote wanatakiwa kuuawa, sababu hawajitambui na haki zao ziko sawa sawa, wanapigana vita ambavyo sio vya kwao. Lakini taratibu ndio huenda kwa sababu wameanza kujitambua. Nimeona Sergei Lavrov amewasili nchini Kongo, ameshafanya yake nchini Kongo kuzungumza na uongozi wa Kongo katika mambo ya biashara, lakini pia vile vile katika swala zima la ulinzi, na taarifa zipo kwamba baadhi ya wataalamu maspecialisti kutoka upande wa jeshi la Urusi wako ndani ya Kongo kimya kimya wakitoa mafunzo kadha wa kadha, labda huenda mbeleni huenda Kongo wakapata msaada pia wa kijeshi maalum kutoka Urusi ili kuondoa basi wahuni ama M23 ambao wameamua kusumbua watu na raia wasiokuwa na hatia hapo nchini Kongo. Lakini kikubwa kuliko ni hiyo habari ambayo umeona Mashariki ya Kati hapo, Benjamin Netanyahu aka Bibi gaidi namba moja duniani kulingana na ulimwengu wa Kiislamu. Wanamchukulia Benjamin kama ndo gaidi namba moja, moja waziri mkuu mbishi zaidi duniani. Lakini katika historia na katika vitabu vyao ambayo ni Agano la Kale, ukiangalia wale sio waitwa waamuzi, ukiangalia wafalme wa Israeli wa zamani, ukiangalia na Samsoni sijui wakina Gideon sijui wakina Joshua sijui wakina Musa sijui wakina Esther sijui wakina Yeremia huko sijui wakina nani, wale wote ambao wahusika wakubwa ambao leo hii Wayahudi wa leo ambao asili yao ni Ulaya Mashariki, Wakazari na Ashkenazi, ambao inasemekana ni kizazi cha Josephat, ambaye Josephat ni mmoja wa watoto wa nani? Wa Nuhu kipindi hicho, kwamba hawa ndio leo Wayahudi wa basi na wenyewe pia wana ile roho ya ubishi na ni wabishi vibaya mno, na mwisho siku wanaua watu wasiokuwa na hatia, wakina mama na watoto na wazee Mashariki ya Kati hapo Gaza, kila siku 40 30 40 30 40 30 wanaua. Na dunia iko kimya, Waarabu wote wapo kimya na mataifa mengine wote wapo kimya, wamemwacha Myahudi aendelee kufanya vile anavyotaka yeye. Ni nani wa kumpeleka mahakamani Myahudi? ICC wameshindwa, ICJ wameshindwa, Katari imeshindwa, Saudi Arabia imeshindwa, Misri imeshindwa, mataifa yote ya Kiarabu yameshindwa, amemwachia mzigo Irani peke yake ndo anayepambana na madhalimu na wauaji wa Kiyahudi wale.
Wale ambao wanajiita kama wao eti wao ni Wayahudi. Lakini kifupi ni kwamba dunia ni tambala bovu, lazima litoboke, na hicho ndicho ambacho kinaendelea huko duniani. Vladimir Putin alihutubia taifa, na mwisho wa siku sasa, kikubwa kuliko ambacho tena kukizungumza, mada moja mbeleni ni kile kitu cha Marekani cha hivi ninavyozungumza, meli vita, meli vita hizi tunaitaka wanaziita kwa Marekani huwa zinaitwa NIMS, zile ma aircraft carrier, na ndege za kivita na wanyankela mbalimbali, wanyalukusa mbalimbali, basi wapo baharini wanaelekea Cuba, wako baharini wanaelekea Cuba. Hiki ni kikosi maalum cha mtaalamu Vladimir Putin, bado kinaendelea kuitetemesha dunia, bado kinaendelea kupambana kwa sababu kinaelekea kuelekea Cuba. Watakaa Cuba kwa ajili ya wiki moja, wiki mbili, mpaka wiki tatu kwa ajili ya mazoezi maalumu. Huyo ni Vladimir Putin anakuambia show show, kuna kwamba anataka kuonyesha dunia kwamba anataka kuonyesha Marekani ya kwamba Marekani sio kitu, Marekani sio lolote. Anachoweza kufanya Marekani hata wao wanaweza kufanya. Teknolojia ya Urusi katika ulimwengu wa vita ni kubwa, yani hakuna mtu anaweza kumfikia Urusi sasa hivi pale alipo. Kwanza yupo katika tension ambayo ni kubwa zaidi, yupo katika hiyo, yani Urusi yupo katika state of war, yani muda wote Urusi uko tayari kwa vita hivi ninavyozungumza, vita vya aina yoyote ile, vio vya nyuklia, vita vya aina yoyote ile, Urusi yuko tayari mpaka hivi tunavyozungumza. Amepeleka madude huko Cuba, nadhani tukopo Cuba, atakuwepo pia Urusi, atakuwepo pia Venezuela. Hatuna uhakika kama China atakuwepo, lakini maana hawa ndo washirika wa karibu sana wa Vladimir Putin. Historia na tabia ya kujirudia yenyewe kwa yenyewe. Mtakumbuka Cuba Missile Crisis mwaka 1962, mtakumbuka mtanangi uliopiga pale, mtakumbuka the Bay of Pig Invasion, CIA waliovamia Cuba, mwisho wa siku wakaambulia patupu, wakapigwa kipigo cha mbokoko, mwisho wa siku mpaka ikapelekea wakamuua rais wao wenyewe John F. Kennedy akauawa, nadhani kwa ni 63. Mmoja ya makosa makubwa ni John F. Kennedy ni kushindwa kumdhibiti Fidel Castro kwa kipindi hicho. Mambo yalikuwa ni mpete mpete, ni mpwitu mpwitu, mambo yalikuwa ni magumu. Ilikuwa inaitwa Cold War, the war of tension, whereby big powers ama strong countries were in the very very strong competition, competing in the whole sphere, in the whole sphere of life, ambao walikuwa na competing in expanding the army or enlarging the army, technology, mambo ya space na vitu vingine, walikuwa wanashindana kipindi hicho, na vile vile walikuwa wanapigana katika baadhi ya maeneo, lakini Marekani na Urusi wao kwa wao hawajawahi kupigana katika maisha hata siku moja, isipokuwa wakubwa wakiwa wanasuguana huko juu huko, ziumiazo ni nyasi. Kwa maana kwamba ugomvi wa Urusi na Marekani ni ugomvi ambao umesababisha majanga makubwa, uchumi kuyumba, ukosefu wa chakula, mafuta kupanda bei, hali kuwa ngumu duniani, silaha kupanda, vurugu duniani kote, kwa sababu tu Urusi na Marekani wanasuguana nchini UKRAIN, wanasuguana nchini Afghanistan, wanasuguana nchini Mashariki ya Kati hapo, wanasuguana Syria huko, wanasuguana wapi huko Irani, wanasuguana si Afrika Magharibi, wanasuguana kule Amerika, wanasuguana kila kona, ziumiazo basi ni nyasi. Kwa hiyo kifupi ni kwamba tutakuja kuzungumzia sasa hizo submarine ambazo Urusi, wachawi wa baharini au ama mizimu ya baharini, wao ni kimya kimya, meno nje kama ngili. Hizo ni submarine za Urusi ambazo amezitengeneza mwenyewe na ni moja kubwa kabisa, kubwa kabisa ni ya Urusi. Naambiwa hiyo submarine kubwa kuliko zote ni ya Urusi. Kwa hiyo bado mambo ni mpwitu mpwitu, bado tambara ni bovu, wanaendelea kulitoboa, bado wanaume wameendelea kuvimbiana mwanzo mwisho mpaka kieleweke. Ni bibi Mpoki Buyah Kabida Bwadagasa, nipo kama sipo, lakini likopo kotokako na amani amani kama mbingu.